Kwa hivyo nataka tushughulikie ushairi. Tunasomewa haya moja moja, na wakati tunajibu unatuambia jibu lako ulitoa haya gani. Ndio sasa mtu ambaye hajui kupata jibu kwenye ufahamu kwenye ushairi anaelewa vile huwa anapata jibu. Kwa hivyo tuanze hapa.
Angalijiita mzuri, umbo lake limewanda, angalitiwa na uturi, hakosi kuvunda. Hivyo mtihani ikalimkasifu, ahadi ikatimia. Hajifichi mnafiki, sifaze kuabudu kule nyumbani, uturi ujisitiri, nyeupe kama theluji, hasa kaniashibiri. Ni mwongo tangu zamani, acheni patakapote. Hajifichi mnafiki, sifaze hufichua.
Mtalii mbele zako ni wajilahi, baadhi wanaosema siamini uso wake. Maana mtihani kikipigo cha marasi, hajifichi mnafiki sifaze hufichua.
Hajifichi msikilizaji, uturi ni dhahiri, kana kama hajulikani. Hajifichi mshairi, halina machoni pake. Hajifichi mnafiki, sifa zake hufichua.
Mimi mweusi badala ya samawati. Katika yote nia ya uturaki. Mnafiki ni mwenyekiti, ya bizidi ya Bwana. Hajifichi mnafiki, sifa zake hufichua.
Mwanani utoeni, atakapo mshiriki, utalii weledi, kukasirika na tabaka. Ukatambua fisadi, tusifuate kibiriti. Hajifichi mnafiki, sifaze hufichua.
Kwa hivyo wakati wote nakwambia, wakati uko katika mtihani usome ule ushairi kwa mfululizo, usisome kishairi, si ni sawa? Unasoma kama ni ile aya ya kwanza, angalijiita mzuri, usisome hivyo, unasoma angalijiita mzuri, umbo lake limewanda, angalitiwa na uturi, akosi katu kuvunda. Ndio sasa uweze kuelewa, si ndio? Ukianza kusoma kishairi utaelewa moja kwa moja. Haya, swali la kwanza tumefika wapi? Benson, tuko kwako.
Kita mwafaka shairi hili. Mnafiki hajifichi.
Kwa hivi ajifichi mnafiki, na kwa sababu umeambiwa ni anwani, unaandika kwa herufi kubwa na kupigia mstari. Ulitoa hiyo mada wapi? Ingia. Funga mlango. Unaona kibwagizo. Ajifichi mnafiki, sifa za ufichua. Si unaona kibwagizo kwa sababu kimerudiwa rudiwa, kinabeba nini? Kinabeba mambo muhimu katika nini? Ushairi huu. Kwa hivyo ndio maana tumechagua nini? Hajifichi mnafiki. Au pia ukiangalia ushairi wote, kila ubeti unazungumzia nani? Mnafiki. Kwa hivyo unaweza kupeana mada kama mnafiki au unafiki pia unakubalika. Nani anafuata?
Onyesha dhamira ya mshairi katika shairi hili.
Dhamira ni nini? Ati nini? Ni lengo na ni funzo, si ndio? Mwandishi wa ushairi wao, malenga wa ushairi huu anataka kutufunza kitu gani? Unatuambia moja kisha unatuambia umetoa katika haya ya ngapi?
Mtu mnafiki huzwa na tabia zake. Huzwa na tabia zake.
Sijasikia ufanya nini na tabia zake?
Mtu mnafiki huzwa na tabia zake. Kibwagizo: hajifichi mnafiki, sifaze humfichua.
Kwa hivyo sifa zake zinamfichua vizuri kwenye kibwagizo vizuri. Mnafiki hawezi akajificha, kwani sifa zake zinamfanya nini? Zinamfichua vizuri sana.
Ni mwongo tangu zamani. Ni mwongo tangu zamani.
Ni mwongo tangu zamani. Huo ni ubeti upi?
Ubeti wa pili.
Tusomee.
Jabozi kule jangwani, juhudi kujisitiri. Nyeupe kanzu mwilini, falsafa ni ya shabiri. Ni mwongo tangu zamani, hatendi kwa tafaruku. Ajifiche mnafiki, sifa za.
Ubeti huo wa pili, kwa hivyo ni mwongo tangu zamani. Kwa hivyo hapo tunafunzwa nini? Unajua ni funzo sasa. Tumesema dhamira ya mshairi, kwa hivyo anadhamiria kufanya nini? Ndio maana jibu hilo si sawa. Si tunaangalia dhamira ya mwandishi. Anatufunza nini? Ndio maana nilikuwa nataka nikuonyeshe. Benson.
Onyesha aina mbili za guru.
Hatujapata majibu yote. Dhamira ya mwandishi, si ndio? Aha. Dhamira nyingine ya mwandishi umeandika nini?
Tabia mbili.
Sisikii.
Ni mnafiki, hizo ni tabia zake.
Huu ni ubeti upi? Umeandika ile ambayo tulikuwa tumesema mnafiki hawezi akajificha kwani sifa zake zinamfichua. Kutoka kibwagizo. Pili, mliandika moja. Pia kuna kufichua wanafiki miongoni mwetu ambao hujifanya wazuri. Dhamira nyingine ya mwandishi ni kufichua wanafiki miongoni mwetu ambao hujifanya wazuri. Na huu ni mstari wa kwanza, ubeti wa kwanza. Angajiita mzuri, umbo lake limewanda, angalitiwa na uturi, akosi katukuvunda, si ndio? Kwa hivyo anafanya nini? Anajifanya, hujifanya wazuri. Pia ni ambao hujifanya walivyo wa dini. Huo ni ubeti upi? Tusomee.
Jabozi kule ubeti wa pili.
Ni ubeti wa pili.
Jabozi kule jangwani, juhudi kujisitiri, nyeupe kanzu mwilini, falsafa ni ya shubiri, ni mwongo tangu zamani, hatendi kwa tafakuri, ajifiche mnafiki, sifaze
Kwa hivyo sasa hapo dini iko wapi?
anajistiri, kavalia kanzu nyeupe kujistiri.
Kwa hivyo juhudi ujistiri, nyeupe kanzu mwilini, si ndio? Vizuri, vizuri sana. Ndio hapo unajifanya walivyo wa dini. Haya, vile vile dhamira nyingine ni kumbe nafikiria nilipata zile tu kwa sababu umezungumzia ile nyingine, lakini kwa kiasi fulani kuwa nafikiria kuna ile mambo ya sifa au hulka. Haya, twende swali la nne. Ni nne ama ni Benson umesema hiyo ulikuwa umeandika, kwa hivyo tatu, swali la tatu.
Eleza sifa za mnafiki kwa mujibu wa shairi. Ni mwongo.
Ni mwongo. Huo ni ubeti gani? Wa pili, tusomee. Ni ule mshororo wa tatu. Haya, tusomee.
Ni mwongo tangu zamani, hatendi kwa tafakari.
Haya, vizuri sana. Ni mwongo au unaweza kusema ni mdanganyifu, si ndio? Haya, sifa nyingine
Mzushi.
ni mzushi,
Tano.
ubeti wa tano.
Mshororo wa tatu.
Kwa hivyo ubeti wa tano, dunia, hebu tusomee
Mshororo wa tatu.
mshororo wa tatu. Ehe,
Unafiki ni mzushi, yakizidi huyabwata.
vizuri, ni mzushi, yakizidi uyabwata.
Mzushi, yaani mzushi, yaani mwenye kutoa mambo yasiyo yana ithibati. Vizuri sana.
Ufisadi.
Ni mfisadi, ndio.
Aya ya mwisho.
Aya ya mwisho, Mshororo wa tatu ile aya.
Ukatambua fisadi usipate kudiriki.
Vizuri sana. Kwa hivyo ni fisadi, yani ulaghai watu. Vizuri sana. Aha. Kwa hivyo nitafutie mahali tunaonyeshwa kuwa haaminiki, kwani hata ukimpa kitu akuwekee katu hutakipata.
Ubeti wa tatu.
Ubeti wa tatu tusomee mshororo wa
Mshororo wa pili.
tusomee ubeti huo wa tatu.
Bahati kama mtende, usiazimu kunuti. Amani mpe alinde,
Kwani umesoma ubeti huo wote? Si ni kujikalifu? Ama sio ubeti huo wa tatu?
Ubeti wa tatu.
Haya tu wa tatu, haya tusomee.
Wa tatu. Kujikalifu usiende kusaka na ithibati. Bahati kama mtende, usiazimu kunuti. Amani mpe alinde, hafikishi zamaradi.
Vizuri sana.
Hajifichi mnafiki, mzazi hafichiki.
Vizuri sana. Ndio hiyo hapo mshororo wa tatu. Pia uuma akipuliza ndipo aliyeumwa asitambue. Huo ni ubeti upi? Ubeti ule wa nne, si ndio? Wa nne mshororo wa kwanza. Wawazi nduli ni heri kuliko mpulizaji, utubu wa kagairi kanama udanganyaji. Unaona hapo? Kwa hivyo yeye anauma akipuliza ndipo aliyeumwa asifanye nini? Asitambue. Pia ni mdanganyifu. Si ni hapo hapo? Ule mshororo wa pili katika ubeti huo wa nne. Utubu akagairi kanama udanganyaji. Si umeona hapo? Aya, swali la nne.
Onyesha aina mbili za uhuru wa kishairi ambazo
Kuna inkisari. Vizuri sana. Aina mbili za uhuru, kuna inkisari na unatuonyesha, yaani inkisari ni kule upunguzaji wa silabi katika neno ili kusawazisha idadi ya mizani. Kwa hivyo ukiulizwa umuhimu wake unasema, ama ukiulizwa dhima. Ni mwaka juzi kwenye mtihani walikuwa wanauliza umuhimu wa inkisari, unasema ni kusawazisha idadi ya mizani, si ndio? Kwa mfano katika kibwagizo, si unaona sifaze, sifaze badala ya sifa zake. Haya, Masi, umepata gani wewe? Nataka kwanza tufanye na inkisari. Aha, Faith umesema gani? Unaona ule ubeti wa mwisho? Kuna ule mshororo wa kwanza, maanani wetu Wahindi asokatu mshirika. Si unaona aso badala ya asiye. Haya, pia pale kuna lahaja, yaani maneno yasiyo ya Kiswahili nini sanifu.
Umeona neno ataivunda, si unaiona? Ubeti wa kwanza tusomee.
Mshororo wa tatu.
Mshororo wa tatu.
Mpe ubani fakiri, aache ataivunja.
Ataivunda ni ataivunja. Haya, lahaja nyingine. Kuna ingine iko wapi?
Kanama.
Ubeti wa nne, vizuri.
Mshororo wa pili.
Mshororo wa pili, utubu akagairi kanama udanganyifu. Kwa hivyo kanama inapaswa kuwa kana kwamba, vizuri.
Kana kwamba.
Pia kuna tabdila, na nilikwambia tabdila ni pale ambapo ile silabi ya mwisho inabadilishwa katika baadhi ya maneno, inakuwa imeandikwa kwa hali ambayo si ya kawaida, si ndio? Kwa mfano pale tuna neno dunia, ule ubeti wa pili kutoka ule wa mwisho. Si tumeanza dunia tunamoishi, inapaswa kuwa nini? Dunia. Umeona hiyo? Ubeti huo huo ni ubeti wa tano, si ndio? Mshoro wa pili kwenye upande wa utao. Si unaona shia ya burukata inapaswa kuwa nini? Shia, si shia, ni shia. Haya, ubeti hata si ubeti, ni kibwagizo. Unaona upande wa utao, sifaze ufichua. Hii ni tabdila, inapaswa kuwa nini? Fichua. Unaona ubeti wa mwisho, mshororo wa pili, utujalia, inapaswa kuwa nini? Utujalia. Pia hiyo ni tabdila. Swali la tano, Rashid umejibu.
Andika ubeti wa sita kwa lugha ya nathari.
Kwa hivyo tusomee ubeti huo kwanza kabla hujatusomea lugha ya nathari.
Maanani wetu wahidi, aso kutumshirika, kutujalia weledi, wasi raka na tabaka, tukatambua fisadi, tusipate kudhurika, hajifichi mnafiki, sifa zimfichua.
Kwa hivyo
Maana wetu anaahidi, asiyokuwa mshirika, kutujalia weledi na matabaka, tukatambua mfisadi, tusipate kuhudhurika, hajifichi mnafiki, sifa zake hufichua.
umejaribu. Si nilikwambia jambo la kwanza hapo ninaweza kumpatia mbili tatu. Tatu naweza kukupatia, umeeleza vizuri. Jambo la kwanza ni unaondoa koma. Si nilikwambia hivyo? Unaandika kwa sentensi na unaelezea kwa lugha ya kawaida, umeelewa nini, si ndio? Kulingana na ule ubeti. Kwa hivyo maanani wetu Wahindi asokatu mshirika katujalia weledi. Kwa hivyo maanani wetu muomba Mwenyezi Mungu, mshoro wa kwanza, ambaye hakuna mwingine kama yeye. Huo wote ni mshoro wa kwanza. Atupe uwezo bila kubagua wa kuweza kutambua fisadi ili tuweze kuepukana na maafa. Kweli mnafiki hawezi akajificha, kwani sifa zake zinamfichua. Swali la sita.
Eleza maana ya msamiati wa
Vizuri sana.
Awishi.
Iko pale, usiseme zote, si mwingine atasema. Asante. Kwa hivyo iko ubeti wa kwanza ile fakiri, mshoro wa tatu, si ndio? Fakiri ni maskini, amepata vizuri sana. Kwa hivyo mpe ubani maskini. Ba
Maisha.
vizuri, maisha ni ubeti wa
Watano.
watano.
Mrefu wa pili. Mshororo wa pili.
Mshoro wa pili.
Katika yetu maisha.
Katika yetu maisha, vizuri sana.
Sifazi. Hali ya mtu kuwa mzuri au mwongo.
Sifa si ni sifa zake tumesema hivyo. Ni vizuri, vizuri. Vizuri ni sifa zake vizuri. Siko kwenye kibagizo.
Mzushi.
Mzushi.
Mtu mwenye tabia ya kusema uongo.
Vizuri. Mwongo. Kwa hivyo na je, ukiulizwa nafsi neni ni nani? Nafsi neni.
Mtu anayezungumza.
Ni nani anazungumza, si ndio? Ni nani anazungumza? Nafsi neni, nani anazungumza kwenye ushairi? Umepata nafsi neni?
Mtu aliyeshuhudia tabia za mnafiki.
Vizuri. Vizuri sana. Ni mtu anayeshuhudia tabia za mnafiki, si ndio? Au mtu ambaye anaona tabia hizi za mtu ambaye ni mnafiki, si ndio? Nafsi neni. Na nafsi nenewa, nani anazungumziwa? Nafsi nenewa, mnafiki. Si kila mtu anajua hapo. Haya, vizuri. Kwa hivyo twende ushairi ambao unafuata.